Pamela ni mtoto mzuri bikra, nimempa Ally Kamwe kabisa, kafunzwa, yuko vizuri, atamlamba mpaka visigino. Kwa hiyo Ally Kamwe naye kamkubali kwamba nitamuoa mdogo wangu Ally Kamwe. Ulioyafanya ni makubwa, kuisababisha kombe linanywa juu, umemdidimiza koro. Ule umefanya mazuri, roho za wana Yanga zote umeziweka sawa, kila mwana Yanga anakupenda Ally Kamwe. Ally Kamwe, Pamela ukikuta si bikra, naomba uje nikate kichwa mbele ya mamangu, ndio kaoe kabisa Ally Kamwe.
Sio mazingira.
Pamela aoe kabisa, mimi kafanya mazuri, kafanya unyama mmoja kutokea.
Unyama ni mwingi.
Na nilikuwa nasemaje, Ally Kamwe afanyiwe kitu hiki kimoja, shilingi 10,000.
Kimoja. Yeah.
Ule mnyama si tembo atolewe, achukuliwe Ally Kamwe na sura yake vile vile, apachukwe kwenye noti 10,000.
Hawa wekwe Ahmed Ally pale.
Ahmed Ally kafanya nini? Ahmed Ally aenda akawekwe kwenye singi la choo.
Semaji la CAF.
Hey, kafanya nini? Sasa wana Simba, mimi nawaambieni ukweli. Ahmed Ally sasa na meli ya Titanic. Kipindi meli ya Titanic itaka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa. Watu huko wanakufa, wao wanapiga gita. Kuna nyimbo ya Celine Dion. Huku watu wanakufa, yeye anapiga gita. Simba ikifungwa, mamna bahati mbaya tunasajili uongo. Simba ni mbovu sana sana kabisa.
Simba ni mbovu.
Tuje hapo hapo mzee wa mashuka. Yaani tuje hapo hapo ndugu yangu Shetani.
Naam.
Tukija kwenye swala la uongozi sasa hivi. Pale Simba kuna mgawanyiko.
Ya.
Mo alivyo Try Again alivyojiuzuru, Mo akarudi kuwa mwenyekiti wa bodi na akajitangaza hivyo, lakini akarudi tena naye pia Mangungu na kusema kwamba hamtambui Mo kama mwenyekiti wa bodi. Hii kwako unaizungumziaje Simba kugawanyika kuwa na viongozi pande mbili? Je, kugawanyika kwa viongozi na timu itagawanyika hivyo hivyo au vipi?
Mimi ninachotaka nikiseme kwanza, wana Simba na wazidi kuiharibu Simba, hawaitengenezi Simba. Siku zote mkitaka familia ikae sawa, muwe kitu hiki, msianze kuvurugana.
Kimoja.
Mo ni ana hela, Mo ana hela, JSM wa kwanza, Mo wa pili. Ukimharibu mtu mwenye pesa akitema ajizuru, akaja mwingine hataanza kuwekeza kama Mo, hata Bakhresa akiingia ataanza robo. Kwa kifupi, wanavyochichanganya hivi, wajue kwamba wanazidi kuivuruga Simba. Tukimwangalia nani yule aliyojiuzuru, Tarageni mnasema yule aliyojiuzuru pale pale angekaa kwanza, na huyu mwingine angekaa, babu la kwanza wangemwacha, wangekaa chini kwanza.
Try again.
Uongozi wa Simba ungekaa chini ukaangalia tatizo ni nini.
Chini.
Tatizo ni mimi naona ni wachezaji. Wangeangalia kwanza, Yanga kamwacha Saido Ntibazonkiza, ana miaka mingapi Saido, wakafukuza. Ngoja
Na tatizo la wachezaji linaanzia wapi?
ni, yani Simba tatizo la wachezaji naanzia kwenye ulaji wa pesa. Mo anatoa pesa milioni 300 400 B, wao wanakula na bwana chama bado mzuri. Yaani Simba kama Simba, tuangalie kikosi cha Simba kilichoingia robo mara tatu ndio bado kinacheza. Angalia Aziz Ki na miaka mingapi? 13. Aucho na miaka 12, Diarra na miaka 19. Sasa Simba mchezaji mdogo wa miaka mingi ni nani huyu hapa? Kanuti mdogo ana miaka mingapi? 30. Sasa Simba wamezeeka, wale Simba waende wakaendesha bodaboda. Kwa mfano kama Kanuti angekuwa bodaboda yule, aendeshe bodaboda, kazi imeisha, kashamaliza.
Kanote.
Tukiangalia Saido analingana na nani? Na Mzee Mpili. Sasa wachezesha wazee. Sasa uongozi wa Simba ukianza kuvurugana, watakuja kuwa nafasi ya sita ligi inayokuja. Yaani uwache vile vile, wakae waelewane bana, bifu pembe tumeshakosea.
Pembeni.
Mbona unasemaje? Mimi nitawekeza hela na mimi huyu.